Tudunde dunde viwanjani. Ujenzi wa uwanja wa kisasa wa ekari 25 wa Kipchoge Keino mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi utaanza rasmi baada ya serikali ya kaunti hiyo na wizara husika ya michezo kabidhi uga huo kwa wanakandarasi. Na wakizungumza katika uwanja huo, katibu mkuu wa wizara ya michezo Elijah Mwangi na washikadau wengine wa michezo wamesema itachukua takriban mwaka mmoja ujenzi huo kamilika, huku wakilenga kuimarisha talanta zaidi miongoni mwa wanamichezo. Mwangi hata hivyo amesema uga huo ulio na uwezo wa mashabiki zaidi ya 10,000 utawapa nafasi wachezaji kunoa makali kwenye mazoezi ya mashindano ya AFCON ya mwaka 2027.
The previous site for Kipchoge Keino Stadium was only an 8-acre parcel of land. That land was not going to be adequate for the standard and the size of the stadium that we are building. And that is why we went through the formal process of changing the site from that previous site to where we are.
When it is completed, we expect that it is to host the AFCON games as part of the training grounds in 2027, and therefore we have a responsibility to make it a reality.
In the next 2-3 weeks, as we get to hit the ground after the mobilization, that will be clear. In terms of time, it will take maximum of 52 weeks. We plan that it can take less.